Mtu.
Karibu.
Naona kama kawaida yako mzee pika pika za nyumbani.
Karibu.
Asante. Sasa mke wangu. Mimi bwana katika kuhangaika hangaika ndugu yangu. Mbona bwana kuletea hii mboga kwa sababu mboga mimi naipenda sana afu nimepambana huko da. Hali ya hewa yenyewe unaijua leo. Kwa hiyo naomba tu ipokee, fanyia mazingira unajua mimi naipenda sana hiyo hapo.
Hivi kila siku wewe wakuleta majani. Juzi umeleta kisamvu. Majuzi umeleta mchicha. Leo kana uniletee mimi ya mitembele tena saizi.
Eti nikuulize kitu mke wangu.
Ehe.
Kumbuka mimi mara kwanza nilivyorudi nimekutangulizia vile viunga. Nipata shilingi 2000. Baada ya kutanguliza vile viunga nikanunua unga nikaenda nikapitia sokoni nikakota majani hayo. Nimeamua kuleta nyumbani. Sasa shida iko wapi?
Hivi ule unga ulioleta tangu saa 2 za asubuhi mpaka sasa hivi unajua nimekula nini? Unataka ule unga niubwie au mimi kwetu nimeshachoka, mimi hapa nishachoka kunywa unga. Umeshanielewa? Ushanielewa? Sikiliza sasa nikwambie. Mimi hapa mimi kama mimi. Sitakaa chini nikachambua hii mijani yako, kula mwenyewe.
Bora nibaki na stress kwenye mapenzi na break, nisijepatwa na crack kisa kudada mapenzi, mana moyo numia ninaposhika pote nasikia fa kwenye mapenzi na break, nisijepatwa na crack kisa kudada mapenzi, mana moyo numia ninaposhika pote nasikia fa.
Kwa shemeji yangu yule pale tabia hiyo wana. Kwanza kabisa unamsingizia. Acha nani tabia langu acha nani yani kama tabia langu acha ndugu yangu.
Ni ngumu sana kunielewa. Juzi mwanangu umeniacha jobu. Nimepambana kwa mwanangu nimpata 2000 mwanangu. Nikamwagizia unga nusu pale nyumbani. Nikapitia sokoni babu nikarudi na matembele. Nilifika nyumbani mwanangu nimkabidhi shemeji yako matembele pale. Mwanangu huwezi amini. Kanipiga na yale matembele babu kifuani hapo siwezi kuamini hapo. Ndio yule kweli ambaye siamini kama kabadilika.
Ngoja. Shemeji kipindi kile mwanzo kabisa tulikuwa tunakuja ghetto pale tunakula ugali, dagaa, ugali, mchicha, maharage nini kila kitu hizo. Sasa hivi unaniambia kwamba wewe shemeji anataka nyama, anataka amna bwana, kwa shemeji yangu hapo namsingizia kitu.
Nakwambiaje?
Sikiza kwamba kimoja. Sasa ipo hivi. Labda kama kuna shida, labda kuna shida yoyote, kuna shida nyingine mwanangu, sema shida kabisa ya uhakika, lakini kwa hili hapa mimi shemeji unamsingizia.
Sawa. Nilikuwa naomba ungeenda kunisaidia kwa hilo swali. Sasa mimi maamuzi yangu natamani kama nimpige tu yani si au nimrudishe tu hata kwao kwa sababu simuelewi.
Hapana. Kumpiga sio suluhisho. Kumwacha sio suluhisho. Kuna hakuna jambo lisizungumzwa. Kaeni chini mzungumze. Ukishindwa kabisa tuite basi wakubwa tuongee nao. Yani kwamba ila sasa mimi nitakusaidia kitu kimoja. Kwa sababu mimi wa kwangu kanienea yule mimi, yule mimi wa kwangu kanienea kabisa.
Sawa basi nasema tu kwa sababu hapa sasa hivi njaa inaniuma sana. Hata tu mimi nirudi nyumbani mwanangu nikapambana. Kama akizingua mimi nipike tu mwenyewe mambo mengine yaende. Ila tuonana mimi nadhani baadaye.
Sikia basi. Kuna mchongo fulani mimi naenda kwa mzee Chila kidogo hapo.
Na
Sasa nikitoka kwa mzee Chila kama 12, 12 na nusu, moja moja kasoro hivi.
Nikutana na nani mwanangu nikatimba huko. Sema simamia kwangu mwanangu, au sio?
Hilo haina shida. Hilo tena hilo. Hilo usiwaze.
Haya poa mwanangu, mimi mwanangu kanienea kwangu yule.
Haina noma baadaye.
Sawa. Mambo yanaendaje?
Ah, tutakuwa.
Za fresh.
Ah, karibu.
Asante bwana, nimemkuta huyu mshikaji wangu kweli.
Huyu bwana hapa kipindi mimi naenda kisimani nilimwacha. Sasa sijajua kama atakuwa ametoka.
Labda muda gani anaweza karudi?
Ah, hata sasa sijajua kwa sababu hatujaagana. Mimi nimeenda kisimani, yeye nilimwacha hapo.
Nilikuwa na shida naye, sema sio swala. Kama akija utamfikishia ujumbe kwamba mimi nilifika.
Sawa.
Ehe, namwambia kwamba mwambie kwamba anitafute. Kwa maana nilikuwa na shida naye kidogo muhimu. Si unajua?
Haya, sawa.
Basi poa shemu, haina noma, mimi nikuache nini?
Haya bwana poa, karibu chakula ndo tunaandaa.
Mimi fresh yani ndo siku nyingine nikija nitapata.
Haya bwana poa, karibu.
Basi poa shemeji.
Haya.
Shemeji, mimi lengo langu moja lilonileta hapa kwako.
Ndio.
Ila yote kwa yote usinichukulie vibaya kwenye hili nitalokuambia. Najua wewe ni mke wa rafiki yangu, wa Mr. Daniel. Umeona? Lakini nimejaribu kuangalia hapa kijijini, nimeona wanawake wengi sana, wasichana wengi sana. Shemeji, wewe ni msichana mzuri sana, umeumbika. Umeona? Na yote kwa yote yaliyonisukuma mimi mpaka kufika hapa shemeji, nikwambie tu kitu kimoja, nisiwe muwazi wala nisizunguke sana. Shemeji, nimekupenda sana. Usinichukulie vibaya wala usishangae kwa hichi nilichokiongea. Ina maana mimi nimetoka huku mpaka kuja hapa ni mapenzi yangu kwako na wala si kingine. Ya najua utanishangaa kwa sababu mimi na Daniel tuko watu fulani ambao tunafahamiana, kwa hiyo hiki kitakushtua, lakini yote kwa yote mimi najua mtu mzima unaelewa nini. Samahani kwa ile, naomba tu nielewe kwa hichi ninachokizungumza. Nimekupenda sana kwa sababu nimeona wanawake wengi sana, lakini kwa nini sijawaambia ambayo nimekwambia wewe? Haya ni mapenzi ambayo nani moyoni.